Tunayo madarasa yote, yaani tunatoa mpaka la saba. Tumeanza hapo nyuma, wanafunzi wapo wengi, lakini walimu ni wachache. Shule nzima ina walimu wanne kama sitakosea. Kwa hiyo shule yenye walimu wanne, hata hivyo tuwapongeze, wanaendelea kupambana hao wanne. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mbunge, kama litakuwa liko ndani ya uwezo wako, utusaidie kupata walimu wa kutosha, ili wanafunzi tusisikie kelele shuleni kwa sababu madarasa mengine yamekosa walimu.
Hasa nianze na swala la elimu, shule ya msingi Miyombweni. Shule ya msingi Miyombweni pale mwaka 2018 tulikuwa tuna walimu wanne. Jitihada zikafanyika kwenda kwa mkurugenzi akatuongezea walimu wanne, mpaka 2022 tukawa tuna walimu nane. Hali ikabalansi, shule ikawa inatoa matokeo mazuri. Lakini 2022 walimu walianza kuhama, na uhamaji wake sasa unakuta mwalimu anahama hapa anahamia Mapogoro ambapo bado kuna walimu wengi, unaona. Lakini baadaye tumepata walimu wamepata na matatizo, wengine wamehama kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Shule hiyo sasa hivi mwalimu mmoja amehama mwezi wa sita huu, ingawa toka mwaka jana alikuwa hayuko vizuri kiafya. Mwezi wa sita huu imelazimika ahamishwe apelekwe nyumbani kwa ajili ya matibabu. Kwa shule hiyo imebakiwa na walimu kama alivyozungumza mzungumzaji wa kwanza, na walimu wanne akiwemo na mwalimu mkuu. Lakini shule hiyo haina miundombinu ya umeme. Nafikiri sasa hivi mnafahamu kama mheshimiwa mbunge, kazi zote zinafanyika kwenye mifumo, iwe kuhamisha hela, iwe kusoti ya taarifa za wanafunzi, lazima wafanye kwenye umeme. Walimu wale wamepewa vishikwambi vile, ili afanye kazi inatakiwa airishe kipindi, aende Mapogoro au aende nyumbani kwa mtu akaombe, bwana, naomba nifanye kazi, vipindi pale vinazorota. Kwa hiyo tumekuwa na mdororo sasa wa matokeo ya wanafunzi kwa kuwa ile shule haina nini, haina umeme.
Na masuala ya elimu, ni ukweli tuna upungufu mkubwa, si hapa tu, tuna upungufu mkubwa wa walimu, na mtakubaliana na mimi kwamba upungufu tulionao bado tumeendelea kuomba serikali kuu, lakini bado tunaona spidi ya ujengaji wa shule ni mkubwa pia. Ndio maana sasa hivi umeshauri kitu kizuri mzee wangu, ni lazima tuweke, kwa sababu spidi ya madarasa tulionayo, spidi ya kujenga shule ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu inayo ni kweli ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeenda kutanua wigo kuanza kufanya TEHAMA, mafunzo ya TEHAMA. Tumeshauri serikali kwamba walimu wanawezekana kutokana na mifumo ya kibajeti tusiweze kutimiza lengo hilo kwa haraka, lakini tuhakikishe basi shule zile ambazo ziko mijini waanze kutumia ile mitandao kufundishia, ili walimu wengi sasa nguvu zielekezwe vijijini. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais ameanza hivi, mtaona madarasa ya mifano yameanza kufungiwa makamera na ma TV, mwalimu mmoja anafundisha shule zaidi ya 4-5. Ndiko huko lazima tuelekee. Lakini kwenye ajira hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tuna uhakika na sisi wana Mbarali tutapata walimu, lakini tutakwenda pia tutakapomaliza ziara yetu na waheshimiwa madiwani tuko hapa, tutakwenda kukaa na mkurugenzi kuangalia uwiano wa walimu kwenye shule zetu zote, na tuone namna bora ya kutumia hawa walimu waliopo na tutakaoletewa, walau kuwe na uwiano kidogo wa shule zetu kuwa na walimu, ili angalau kwa kuanzia tatizo linaweza lisiishe kwa haraka, lakini walau kuwepo na uwiano wa walimu kwenye shule hizi ili watoto wetu wapate elimu nzuri na bora.